Ya kufanya sheria na maagizo ya Mungu. Hiyo ndiyo neema ambayo Mungu ametupa juu ya maisha yetu na wala si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati katika safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri wakienda huko na huko, walipofikia katika eneo moja na walipokwisha kufika katika eneo lile, watu wakakata tamaa kwa viwango vikubwa sana, na walipokuwa wamekata tamaa kwa viwango vikubwa na wakamchukiza Mungu, Mungu aliamua jambo moja, akasema ya kwamba kwa kuwa watu hawa nimetenda miujiza katika nchi ya Misri na hata katika jangwa wameomba chakula nimewapa, leo hii wanafikia hatua wanashindwa kuambatana na mimi. Mungu akainua nyoka za moto. Alipokuwa anainua nyoka za moto, zikawauma watu wengi wakafa, kwa sababu walikengeuka katika yale Mungu aliyokuwa amewatendea, wakaona si kitu. Naye Mungu akasema, kwa kuwa mnaona si kitu katika hayo niliyowatendea, nami nitasimamisha nyoka wa moto. Nyoka zikasimama za moto, zikawaua watu wengi, maelfu ya watu wakafa. Kwa sababu gani? Walikengeuka, walikwenda tofauti na maagizo ya Mungu aliye hai. Na walipokuwa wanafanya vile, Musa akaomba mbele za Mungu siku ile akasema, Bwana, ninaomba uwasamehe hawa watu kwa hii dhambi kuu walioitenda mbele ya kutano lako. Naye Mungu akamwambia Musa, kinachotakiwa Musa, tengeneza nyoka wa shaba, na ukisha kumtengeneza muanike juu ya mti, na ikiwa mtu yeyote atakayeuma na nyoka wa shaba, atakayeuma na nyoka wa moto, amtazamapo nyoka wa shaba aliye juu, anapomtazama anakuwa hai. Musa akatengeneza nyoka wa shaba, na ikiwa mtu alipokuwa nauma na nyoka yule wa moto, alipoiangalia nyoka wa shaba akapokea uzima. Alipoangalia nyoka wa shaba tayari akawa mzima. Wapo watu ambao hawakuangalia nyoka wa shaba, hao waliendelea kufa. Wapo watu katika makanisa hawaangalii nyoka wa shaba ambaye anaitwa Yesu aliyeinuliwa wakati wa Musa. Yesu ni nyoka wa shaba, tunatakiwa kumwangalia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kumwangalia yeye. Nyoka ulizo nazo zinakuuma, unatakiwa umwangalie. Mateso uliyo nayo unatakiwa umwangalie Yesu kama nyoka wa shaba aliyesimamishwa jangwani wakati wa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisiendelee huko, tuangalie somo letu asubuhi ya leo linasemaje. Katika asubuhi ya leo tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu yaliyo hai. Haya ni maneno adimu sana juu ya maisha ya mwanadamu, na ni moja kati ya maneno ambayo yananisaidia mimi na wewe tupige hatua, na hatuna jambo jingine awaye yote linaloweza kutusaidia sisi kutuvusha hatua tukasonga mbele zaidi ya haya maneno. Hatuna kitu kingine zaidi ya haya maneno. Na mtu yeyote asiyeishi katika haya maneno, huyu mtu hawezi akaimarika na hawezi akamwona Mungu.